Halmashauri Kuu hii imeamua kwa kauli moja kumsimamisha mwenyekiti wa chama ndugu Francis James Mbatia pamoja na makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara wasifanye kazi zozote za chama, wasijihusishe na mambo yote ya NCCR, kama ni mikataba, kama ni mazungumzo, kama ni vikao, kama ni ofisi, hadi hapo ambapo mkutano mkuu utakapoitishwa mapema mwaka huu, ili waweze kujieleza ndani ya mkutano, ili mkutano uweze kuchukua maamuzi ya halmashauri kuu hii imeamua kwa kauli moja kulivunja baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi kuanzia tarehe ya leo. Kwa hiyo waliokuwa wajumbe wa baraza la wadhamini si wadhamini tena, na halmashauri kuu imeamua kwa kauli moja kuteua wajumbe wapya wa baraza la wadhamini ambao taratibu za kisheria zitafanyika kati ya chama na ofisi ya msajili na kabidhi wa RC mara moja. Na naomba niwataje wale ambao wamependekezwa katika nafasi hiyo. Wa kwanza Joseph Selasini amependekezwa, na huyu amependekezwa kama mwenyekiti. Wa pili ni Beati Mpitabakana, wa tatu ni Esther Komba, wa nne ni Mtumwa Ameri Hamis, wa tano ni Leila Ara Hamis na wa sita ni Idrisa Omar Haji. Kwa hiyo hawa ni wajumbe wapya wa baraza la wadhamini ambalo kama nilivyosema litasajiliwa kwa taratibu ambazo zimewekwa.